Sababu nishakwenda mimi mpaka ujinini. Kule ujinini nishakwenda.
Ushakwenda ujini?
Ujinini nimekwenda, nimekutana nao majini wote wa aina zote.
Ah.
Lakini katika vyama vya kichawi nimekwenda, nimekaa nao wachawi. Wakanambia, Sharifu, tunakupa pesa ya aina yote, tutakupa utajiri wa aina yote. Mimi mpaka Freemason hawa waliwahi kunifuata mimi. Freemason walinifuata, naambia Sharifu, tuna maongezi na wewe. Kuna siri gani katika uchawi? Ndio maana hawi mchawi ila aape viapo visivyopungua 200. Wachawi mimi ninawaweza na ninasema kabisa.
Unawaweza?
Wachawi wa aina yoyote mimi ninawaweza. Yaani mwanga wa aina yoyote unataka jaribu, na yasema haya. Sikwambii nyuma ya pazia kuna nini. Just nakwambia haya na ninayasema kwa kinywa chochote, pahala popote. Hamna mtu mbaya kama mchawi, hamna mtu mbaya kama mshirikina, hamna mtu mbaya kama mwanga. Ndio maana mchawi hakubali kuitwa mchawi, yuko radhi aende serikali za mitaa akwambie kwamba akashtaki, akaende mahakamani akashtaki kwa sababu umemuita mchawi. Afadhali ya mtu anayemiliki sumu kuliko mtu anayemiliki uchawi.
Tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Max Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Max Media. Allah.
Yes. Bwana Sheikh Sharifu.
Yeah.
Kumekuwa na minong'ono mingi sana kuhusiana na majini. Watu wanasema kuna majini wazuri na majini wabaya. Kwa upande wako unayazungumziaje haya maneno ambayo watu wengi wanatamani sana kuyafahamu? Wengi wanasema jini ni jini tu, hakuna jini mzuri, wote ni majini wabaya. Kwa upande wako unazungumziaje?
Sasa good. Asante sana kwa fursa hii pia ya kuniuliza swali. Na hili swali imejibu sana sababu nina elimu nalo. Na imekuwa desturi yangu mimi sisemi jambo ambalo silifahamu. Unapokuja kwangu mimi ni rahisi sana kukuambia jambo ninaliweza na kukuambia jambo siliwezi. Yeah. Kwa hiyo kinywa changu kiko namna hiyo.
Lazima ukubali kwamba hili naliweza.
Yani fulani naliweza, jambo fulani siliwezi. Mfano kama wachawi. Wachawi mimi ninawaweza na ninasema kabisa.
Unawaweza?
Wachawi wa aina yoyote mimi ninawaweza. Yaani mwanga wa aina yoyote unataka jaribu, na yasema haya. Sikwambii nyuma ya pazia kuna nini. Just nakwambia haya na ninayasema kwa kinywa chochote, pahala popote. Hamna mtu mbaya kama mchawi, hamna mtu mbaya kama mshirikina, hamna mtu mbaya kama mwanga. Ndio maana mchawi hakubali kuitwa mchawi, yuko radhi aende serikali za mitaa akwambie kwamba akashtaki, akaende mahakamani akashtaki kwa sababu umemuita mchawi. Afadhali ya mtu anayemiliki sumu kuliko mtu anayemiliki uchawi. Afadhali ya yule mtu anayepita barabarani yuwatangaza nauza sumu ya mende, viroboto kunguni. Afadhali ya mtu kama huyu kuliko mtu anayemiliki uchawi. Mchawi hakubali kuitwa mchawi. Kuna siri gani katika uchawi?
Hakubali kuitwa mchawi.
Kuna siri gani katika uchawi? Ndio maana hawi mchawi ila aape viapo visivyopungua 200. Ni mkataba maalum.
Au hawi mchawi?
Ila aape viapo 200. Mchawi kabla ya kuwa mchawi anasaini mkataba wa kichawi. Mimi nafuatwa sana na wachawi, hata hizi habari ninazozisema. Wanaambia Sharifu, unataka nini? Kwa nini unatoa habari zetu hadharani? Mpaka wengine hunishtumu mimi kwamba ukiona mtu asema maneno ya watu, asema habari za watu, basi na yeye yumo.
Na yeye yumo.
Yeah.
Wewe haumo kweli?
Simo. Ila nawaweza.
Uogopi?
Siogopi sababu nishakwenda mimi mpaka ujinini. Kule ujinini nishakwenda.
Ushakwenda ujini?
Ujinini nimekwenda, nimekutana nao majini wote wa aina zote.
Ah.
Lakini katika vyama vya kichawi nimekwenda, nimekaa nao wachawi. Wakanambia, Sharifu, tunakupa pesa ya aina yote, tutakupa utajiri wa aina yote. Mimi mpaka Freemason hawa waliwahi kunifuata mimi. Freemason walinifuata, naambia Sharifu, tuna maongezi na wewe. Likaja gari kweli, wakaingia ofisini, naambia Sharifu, tunahitaji sisi tukufanye uwe ni maarufu zaidi. Tunahitaji tukupe power. Nikamwambia mimi power yangu niliyokuwa nayo inazidi yenu nyinyi.
Okay, walikufuata kabisa.
Yeah. Walinifuata Freemason mimi, tunahitaji wewe ujiunge na chama chetu cha Freemason. Nikamwambia no. Yeah. Kwa hiyo uchawi una siri kubwa. Mchawi ili awe mchawi lazima aape viapo 200. Moja ya kiapo cha mchawi ili uwe mchawi, ile siku ya kwanza umeingia katika chama cha kichawi. Kama ni mwanamke utaambiwa uswali, ufanye ibada, ufanye maombi yoyote, ikiwa ni kanisani, ikiwa ni msikitini, unaambiwa uswali ukiwa na hedhi.
Unaambiwa?
Yani uswali ukiwa katika ada zako.
Kama ni mwanaume unaambiwa uswali ukiwa na majanaba.
Majanaba ndo.
Yaani ukiwa janaba maana yake ushamaliza kukutana na mwanamke. Ukishamaliza kufanya ile jimai, bi maana ile unakuwa una janaba. Lakini sharti la moja moja ya kiapo cha kichawi ili uwe mchawi, ile siku ya sita umeingia katika chama cha kichawi, unaambiwa ukafukue maiti iliyozikwa siku 60.
Ukafukue maiti
Maiti iliyozikwa siku 60. Kama ni mwanamke utatafuta maiti ya kike alafu utaambiwa fanya nayo tendo la ndoa. Wachawi ni washiriki. Wachawi, hakuna watu washenzi kama wachawi. Hakuna watu wabaya kama wachawi. Hamna watu ninaowachukia ambao nawaombea dua hata mwaka huu 2025 wasiumalize kama wachawi. Sheikh, wachawi ni watu wabaya. Leo mchawi ndiye aliyokufikisha katika hali hii uliyokuwa nayo. Wewe zamani ulikuwa unasema unasikika, lakini leo unajikuta unadharauliwa mpaka na mtoto wako wa kumzaa. Leo hali yako imekuwa ni ngumu, maisha yako yamekuwa ni magumu kwa sababu ya kiumbe anaitwa mchawi. Kuna siri gani katika uchawi? Kama ni mwanaume unaambiwa ukatafute maiti ya kiume ukafanya nayo tendo la ndoa, huyo ni mtu mchawi. Ile siku ya 15 umeingia katika chama cha kichawi, unaambiwa ukatafute maiti ya mtoto mchanga. Baada ya kwenda kuitafuta maiti ya mtoto mchanga, unaitia katika kinu. Baada ya kuitia katika kinu, utapewa kaniki nyeusi, utaambiwa ifunge. Baada ya kuifunga ile kaniki, utapewa mti uanze kutwanga twanga. Baada ya kutwanga twanga, utamwambia mkubwa wa wachawi, atakwambia tawili, atakwambia ongela sana. Baada ya pale itatafutwa dawa moja inaitwa mbungo wa shamoto tulole mashaka, utapakwa. Baada ya kupakwa utaambia mimi na kinyaa. Mbia hapana. Watakwambia una kinyaa, watakupaka ile dawa mbungo wa shamoto, alafu watakupa kifuu cha nazi. Ndani ya kifuu cha nazi, unajua nazi? Ile nazi, kile kifuu chake, kile kifuu cha nazi watakupa, utakuta kuna konokono.
konokono.
Konokono na jongoo, watakwambia tafuna. Mchawi kitendo cha kutafuna konokono na jongoo, maana yake ana uwezo wa kufanya lolote pasi na kumwogopa yoyote. Ndio maana ukisikia mchawi anamla mama yake mzazi, anamla mtoto wake, anatembea uchi, ana uwezo wa kumroga hata mtoto aliyozaliwa leo. Anaweza kuroga mchawi hata kama hujamkosea, hata kama unamsaidia. Leo usiwapo watu wanapata pesa wanawasaidia ndugu zao, lakini hao hao ndugu ndio wamekuwa paka. Wabaya ni watu, paka wanatumwa Sheikh,
Wabaya ni watu.
paka wanatumwa.
Okay.
Kwa hiyo swali niloulizwa kwamba je, kuna majini wazuri? Hapa ndo katika main target. Hii ilikuwa ni shekhe, sababu ni mtu wa mambo haya, ndizo fani zangu, ndiyo bahari yangu. Kwa hiyo lazima niogelee. Sasa lazima niogelee ili watu waweze kupata faida, na lazima ni summarize ili watu waweze kupata ni faida, wasijute kuitizama Max Media. Yeah. Kwa hiyo wapo majini wazuri, na haya ni maneno yake Mwenyezi Mungu.
Wewe ulienda kabisa ujinini unasema?
Ujini nishakwenda. Yeah.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa mdogo sana.
Ulikuwa mbona unacheka sasa?
Yeah.
Na umekaa siku ngapi?
Nimekaa siku mbili.
Umekaa siku mbili.
Siku mbili ya. Katika kikao chao ujinini. Katika kikao chao ujinini nimeenda.
Umekaa siku mbili.
Na unaweza kushangaa, Sharifu utaendaje ujinini? Nimekwenda ya. Si kana kwamba yani lazima wewe uamini. Who are you? Kwa ujinini mimi nimefika. Nimekwenda ujinini na nimekaa siku mbili. Na si hiyo tu. Nimekwenda mara nyingi sana ujinini huko. Unaposikia ujinini sio ardhi hii Sheikh. Ni ardhi, ni ulimwengu mwingine.
Ipoje?
Hiyo ni siri, ni habari nzito. Yani huo ni ulimwengu mwingine.
Ulimwengu wa ujini.
Yani sio ulimwengu huu unaojua. Unaposikia mtu kaenda ujinini, huu unakuwa ni ulimwengu mwingine kabisa.
Kupoje huko?
Kuna habari nzito sana huko ujinini.
Yaani kuzuri, yani
Na kuna maisha mengine zaidi ya haya ya duniani.
kuna mandhari.
Mandhari mazuri sana na mandhari ya kitajiri, mandhari ya kipesa ndio yapo kule. Sababu hao majini ndio wanamiliki masuala ya mali, masuala ya dhahabu, masuala ya fedha. Majini hawa ndio wanamiliki. Kwa hiyo majini wako wazuri na wapo majini wabaya.
Wewe ulikoenda ni kwa majini wazuri au wabaya?
Wote unakutana nao.
Unakutana nao.
Na kwenye majini wazuri na wabaya, Mwenyezi Mungu anasema hakuwaumba wanadamu na majini isipokuwa wamwabudie. Kwa hiyo wako majini wazuri na majini wanakaa sehemu mbalimbali. Wako majini wanaokaa baharini, wako majini wanaokaa katika miti mikubwa, wako majini wanaokaa jalalani, wako majini wanaokaa barabarani, wako majini wanaokaa njia panda. Ala kuli hali, hata hapa tulipo majini wapo.
Majini wapo.
Yeah.
Hapa tulipo.
Usiogope sasa.
Hapa tulipo majini wapo.
Majini wapo. Sasa si kana kwamba upate power sasa kwamba kila mmoja ana power ya kuweza kumuona jini. No.
Inawezekana.
Haiwezekani. Yaani kwamba kila mmoja hamuone jini. Hapana, kila mmoja, kila mtu lazima ana jini. Hata wewe ulipo hapa unaye jini.
Kila mtu lazima.
Yeah.
Hilo jini linanilinda au
Inategemea hilo jini, ukiwa katika mstakabali mzuri na wewe huko huko. Ukiwa katika mstakabali mbaya ndo na wewe na lenyewe huko. Kila mmoja ana jini wake. Kila mmoja kapewa jini wake. Kwa majini hawa ni katika viumbe ambao ni wazuri, ni katika viumbe wabaya. Wapo majini ambao ni tunaweza kusema ni wabaya sana.
hawafai?
Hawafai.
Kama huko ndio tunasema wachawi.
Majini kama kutosema wachawi, kuna majini wa aina nyingi na kuna koo mbalimbali za kijini. Kuna koo za Umesubiani, kuna koo za Iflit, kuna koo za majini makata, kuna koo za majini mabedui, kuna koo za majini cheketu. Kwa hiyo majini mabaya yapo. Kwa hiyo majini wabaya ni wengi na majini wazuri ni wengi.
Sawa. Ulipoenda ujinini, labda kitu gani ambacho ulikipata faida ulipata ipi? Labda walikupa kitu fulani ukamwambia bwana utakuwa unakitumia huko, au kuna kitu gani ambacho
Good. Hii ni katika story ambayo watu wengi pia walikuwa wanatamani sana tuishie kwamba Sharifu, tunakusikia wewe ulishawahi kusema, unasema kwamba uliwahi kwenda ujinini. Huko ujinini kuko vipi vipi? Yani kwamba ishoti maisha ya ujinini sio kama maisha ya hapa. Na unaposikia ujinini hizo ni habari nyingine tena. Kwanza wewe sikiza neno ujinini. Yeah. Ndio maana mimi natisha kama njaa. Hata mwanga hata mshirikina. Yeah.
tisha?
Natisha. Nasema sijisifu, sababu ukiwa na neema uihadithie. Ndio maana hata wale ambao wamejaribu kuingia ndani ya 18 zangu wamekwenda na maji.
Kuna na maji.
Yaani ukiingia ndani ya 18 zangu mara oh Sharifu mtu ananisema, na hii simtishi mtu. Yaani mimi nikikujua kabisa unayafuatilia maisha yangu Sheikh, unakwenda na maji. Tunamwambia Mungu sisi. Yeah. Tukichukua ndimu 7, sindano 7, viwembe 7, chumvi ya mawe, tunakupiga vitu vyetu sisi.
Mtu alienda ujinini albadili
Albadiri. Tunaukunguta albadiri. Nani hapa? Hebu niambie nani ulimsikia anisema sema mimi? Na kaishia wapi? Hayupo yani.
mwenye kushindwa.
Yaani ikiwa waanga wachawi majini wale tu, majini wana appreciate. Yeah.
Sawa.
Hata nikienda mimi katika safari zangu majini wananisindikiza.
Wanakusindikiza.
Ninalo jeshi la majini.
Unalo
Jeshi la majini.
jeshi la majini takriban 2000, 1000.
Yapo ya. Wengi sana. Wengi sana. Ndio maana hata mwanga akisikia neno Sharifu anatajwa, anajua katajwa kiumbe wa aina gani.
Oh.
Yeah.
I say.
Yeah, hata hapa mimi nilipo hapa. Yaani hapa unaona hapa tulipokaa hapa.
Majeshi.
Mimi nina uwezo wa kupotea hapa na nikarudi baada ya mwaka mmoja.
Una uwezo
Hapa nilipo nina uwezo wa kupotea nikarudi baada ya mwaka mmoja.
ukarudi baada ya mwaka mmoja.
Yeah.
Unaenda ujinini.
Ziko sehemu za kwenda. Hii ni power na hii ni karama. Na hii ni miujiza aliyonijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na huo unatupotea mara ngapi labda?
Yaani inategemea. Kwa hiyo nimekuambia usije ukaogopa na Sharifu vipi tena. Hiyo ndiyo hali na hali yake. Na lazima uelewe. Kwa hiyo power ipo. Na mimi power yangu ni ya ajabu sana. Power yangu ni ya ajabu sana.
Ni ajabu.
Ndio maana wale wote ambao wanafika kwangu wanapata mafanikio mazuri, na katika makongamano yangu watu wamekuwa ni wenye kufanikiwa. Hakuna aliyokuja kwangu akaondoka bila kufanikiwa. Wanaokuja kwangu wote wanafanikiwa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, mpaka inachukua nafasi sasa ya watu kuanza kujadili aina gani Sharifu ana nguvu ya aina gani, Sharifu ana uwezo wa aina gani. Ya Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye na humnyima hamtakaye. Wewe hapo ulipo sipo unapotakiwa kuwepo, brother. That is not your life. Hayo wewe sio maisha yako. Kuna watu zamani walikuwa wanakula milo mitatu, leo mlo mmoja unamshinda. Zamani kuna mtu tuamjua alikuwa wako na gari, lakini leo yupo na daladala. Hali namna wanga walivyokutia katika unasrau kila siku. Wewe ni mtu wa kudrop, kushuka, hakuna jambo unalofanya likawa. Wewe hapo ulipo sipo unapotakiwa kuwepo, umekwamishwa na wanga na wachawi.
Oh.
Yeah.
Nimekwamishwa mimi au unaongea na watazamaji?
Watu wamekwamishwa, hata wewe pia unaweza kukwamishwa. Yeah, unaweza kupata uko katika hali hii ya kuoji, kumbe sio mtu wa kuoji, ni mtu wa kuajiri. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo lazima uje kwetu hapa, tuangalie una shida gani. Uje hapa, karama yangu mimi nikikutizama tu hivi najua unasumbuliwa na nini.
Najua kabisa.
Yaani nikikutizama tu hivi Ndio maana hakuna mwanga ninayetizama naye hivi akaendelea kunitizama, atakimbia mwenyewe kama mwanga.
Kama mwanga huyu. Kwa ikiona tu
Anasema mwamba yule, simba lile.
hatari.
Yeah, kiboko ya majini na wachawi yule pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumeishia tu hapo kwamba kuna majini mazuri ambao kama ambavyo majini mabaya kidogo tu kwa
Na majini wabaya. Majini wabaya wapo. Na hawa ni majini ambao wanawasumbua watu. Na hawa ndio napambana nao hapa mimi kuweza kuona majini hawa wabaya wanaweza kutengenezwa.
unaweza kutengenezwa.
Jini anaweza kutengenezwa.
Oh, wanatengeneza na mtu. Anatengenezwa.
Jini anaweza kutengenezwa.
Okay.
Unaweza kumtengenezea mtu jini mbaya.
Hata wewe mwenyewe unaweza.
Yeah, lipo hilo, inawezekana kutengeneza jini mzuri na jini mbaya. Huo ni mzigo unafumwa alafu unatumwa.
Atumwa.
Unatumwa uende kwa mtu.
Uende kwa
Kwa hiyo haya majini inategemea sasa, sio kana kwamba unajua kutengeneza majini utengeneze tu from nowhere. Hapana. Mtu amekuibia, wezi wale wezi wakikuibia, umeibiwa kitu chochote, niletee ndulandula 12, ndulandula 10 na alafu nasuka kitu hicho. Yaani hao tunakwenda kuwapiga ile. Allahu Akbar. Tunakwenda kuwapiga aliyokuwemo na asiyokuwemo. Hiyo inaitwa aliyokuwemo na asiyokuwemo. Yaani wewe umeshuhudia mtu fulani anaibiwa na wewe unaingia. Hii dua inaitwa aliyokuwemo na asiyokuwemo.
aliyekuwemo na asiye.
Hiyo dua inaitwa hivyo. Hairudi nyuma.
Ndio inavyoitwa au wewe ndio umeipa jina?
Hiyo mimi ndo nimeita hivyo, aliyokuwemo na asiyokuwemo. Hiyo dua ukipiga hiyo moja kwa moja, hiyo sasa ndo dua ya majini hiyo. Yaani huyo mwizi aliyoiba akienda chooni anakutana nalo, akilala anakutana nalo, yaani anakutana na sura mbalimbali asizozifahamu, mwenyewe anarudisha.
Anarudisha kitu chako.
Anapigwa bakora, akienda chumbani anapigwa bakora, akienda wapi anapigwa bakora. Ndio maana mimi madukani kwangu kote sifungi maduka yangu.
Eh?
Maduka yangu yote wanayoyajua mimi. Niko na maduka ya dawa za siri, niko na maduka mbalimbali. Madukani kwangu kote mimi sifungi. Kawaulize. Lakini pia hata pia mje mpate fursa, nitawaelekezeni maduka kwangu mwende. Waulizeni majirani wa pale wakwambie habari. Mtu anapokuja pale dukani kwangu, duka alioni.
Lazima tuje.
Na ukisubutu pale kwenda pale, basi utapigwa bakora na mtu usomuona. Na vitu vinabaki nje. Ukifika pale dukani kwangu mimi, unahitajia kitu, unachukua pesa unaleta kesho.
Kesho
Unaleta pesa. Kama hujaleta ikapita siku mbili, mwenyewe utaileta.
nitaileta.
Utaileta tu.
Kwa hiyo unakopesha kwa siku moja.
Yeah. Ukifika pale unajihudumia. Ukikuta bana mimi nataka mpira mabodaboda au usiku, sasa mpira iko pale, unachukua mpira, kesho ulete pesa.
Hakuna mhudumu.
Hakuna. Si usiku.
Utaki kuweka kabisa mhudumu.
Ni usiku, yeah.
Usiku. Usiku tayari watu washaondoka.
Watu washaondoka.
Okay.
Sasa vijana wanaenda kupumzika wale wanaokuwepo dukani. Kwa hiyo majini wabaya wapo, unakuta mtoto anapandishwa majini, skuli anashindwa kusoma, akiingia darasani haone vizuri, tunasema hawa ni majini wabaya. Na jini huyo huyo mbaya anaweza akaja kwa siri nzuri, kumbe anakutega ili uingie. Oh, mimi nataka niwe mganga, huyu awe mganga, hawa anatibia, kumbe anakutega. Sababu majini wengi ni waongo.
Oh.
Na kazi ya majini kufarakanisha.
Farakanisha.
Wanaweza kuvunja undugu, bwana fulani analogwa na mama yake, analogwa na bibi yake, analogwa na shangazi yake, analogwa na ndugu yake, ili wawafarakanishe, wawaachie magomvi, wawagombanishe, msipate kusalimiana, msipate kukutana. Analogwa na shangazi yake. Hawa ndivyo walivyokuwa majini. Kwa hiyo wako majini wazuri.